Kipigo cha Fountain Gate FC mbele ya Young Africans mabao 5-0 kimeweza kuondoka na kocha Mohamed Muya ambaye alifungashiwa virago akiwa bado yuko uwanjani mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Haikukaa muda mrefu, taarifa ikaweza kutoka kwa Fountain Gate FC na taarifa yenyewe ilikuwa inazungumza namna ambavyo wameamua kufuta uongozi wa kocha. Tunazungumzia kocha Mohamed Muya ambaye taarifa ilisema kama ifuatavyo: uongozi wa timu yetu ya Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha wetu mkuu Mohamed Muya. Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila laheri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate FC tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Ukiangalia gepu la posti ya mwisho wakionyesha kwamba wamefungwa mabao 5-0 ilikuwa masaa 16 yaliyopita, lakini ukija tena kwenye taarifa kwa umma ni masaa 16 tena yameweza kupita. Hivyo hawakusubiri wakutane na kocha wazungumze warekebishe kila kitu, bali walifanya maamuzi kocha akiwa bado maeneo ya uwanja wa KMC Complex akiwa anafanya mahojiano na waandishi wa habari. Moja ya kitu ambacho alikizungumza kilichomponza ni quality kubwa ambayo anaamini kwamba Yanga wana quality kubwa kuliko klabu ya Fountain Gate FC, lakini akaweka wazi kwa upande wake kama akipewa klabu ya Yanga na kocha Ramovic akapewa klabu ya Fountain Gate FC ataweza kumfunga. Ndo kitu ambacho amekizungumza ambacho pia kimezua mjadala mkubwa kuhusiana na yeye kama kocha kuzungumza kauli ya namna hii. Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi ni Yanga wao wako vyema zaidi, wamejikusanyia alama 3 na kufikisha alama 39 wakiwa nafasi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na michezo 15 mkononi. Mambo ndo yako hivyo, 5G ikiweza kuhusika chini ya kocha Ramovic Sead Ramovic. Mambo ndo yako hivyo, lakini tujuze maoni yako. Kama bado haujaweza kusubscribe ufanye hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.